Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti hii Chichi Josephine atueleze zaidi.
Ruga, ni kweli niko kwenye eneo la Shabab hapa katika kaunti ya Nakuru ambapo yule ambaye ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen yuko ili kuweza kuzindua rasmi mpango wa usajili wa vitambulisho. Nieleke kwamba hapa katika uwanja wa Shabab wale ambao ni vijana kutoka kaunti ya Nakuru wameweza tu kugubika ama kuweza kufika hapa ili kuweza kujisajili kupata vitambulisho. Nieleke kwamba ni hafla ambayo inafanyika ama ni shughuli ambayo inafanyika hapa bure bila kulipishwa. Na hivyo basi nitakuwa tu nikizungumza na yule ambaye ni mkurugenzi wa usajili wa kitaifa aweze kutueleza ni kipi ambacho kinafanyika. Wanatarajia kuwa watakuwa wakisajili vijana idadi ya vijana wangapi hapa katika uwanja wa Shabab. Labda niruhusu tu niweze kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala hili. Labda mkurugenzi, tueleze wazi kile ambacho kinafanyika hapa wakati ambapo Waziri Murkomen atakuwa hapa. Tueleze ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Labda
Mimi naitwa Agri Masai, mimi ni mkurugenzi katika idara ya usajili wa watu. Tumekuja hapa kwa waziri kuanzisha zoezi la kusajili wa Kenya vijana wenye wanapata vitambulisho upya bila malipo. Tumekuwa tukisajili vijana, lakini kuna vijana walienda kwa rais, mliona huko Kibera, wakamwambia rais wao wanataka kujisajili, lakini bei ya kujisajili kwa sababu walitakana walipe shilingi 500 ili wapate kitambulisho. Kwa hivyo rais alisema vijana watapata vitambulisho bila kulipa kitu yoyote, na ndio waziri amekuja hapa kuanzisha hili zoezi. Na hii zoezi baada ya kuanzisha hapa litaenda mahali pote katika Kenya, katika kila sub county, katika kila ward, katika kila county na hata huduma centers nini, mahali pote. Watu maafisa wa usajili wa watu watatembelea katika sehemu hizo na kuweza kusajili wananchi. Watakuwa wanaenda penye wananchi wako, ndio hata wananchi wasikuwe na gharama hata ya kupanda boda kwenda kuchukua kitambulisho.
Wakati ambapo wanaenda ili kusajili watu, tueleze, je, ni hafla ambayo itakuwa ama ni shughuli ambayo itakuwa ikifanyika kila siku, kila wiki ama kila mwezi?
Sasa italingana na wingi wa watu, kwa sababu tunatarajia kuwa katika miezi mitatu itakayokuja tunataka tusajili watu 70,000 wenye wamekuwa wakisema hawana pesa. Kwa hivyo msajili wa watu katika sub county ataangalia, akiangalia watu wako namna gani, atakuwa anaenda mara moja ama mara mbili kulingana na vile watu wako. Lakini mjuavyo, ofisi ya kusajili watu iko katika sehemu zote katika division. Alafu kitu ingine tume introduce ile kitu, yani tumeanzisha kusajili watu kidijitali. Kwa hivyo kama ukijiandikisha leo, Alhamisi wiki ijayo wale watu tumeandikisha hapo watakuwa na vitambulisho, kwa sababu hiyo data yao tumebeba imefika Nairobi. Kama vile ninazungumza hivi, wale tumefanyia asubuhi, data imeenda Nairobi. Kitu ingine, kumekuwa na vetting, watu wanalia ati usalama wa nchi. Wakenya tafadhali, sisi kama idara ya usajili ya watu tumeweka mikakati maalum. Wakati rais alisema watu hawataenda vetting, tuliweka mikakati maalum, mikakati yenye sasa we ukifanya kujiandikisha na we si Mkenya utawekwa ndani. Nasema namna hivi, chenye kinafanyika saa hii ni kuwa baba anakuja, baba ama mama anakuja na mtoto, wanasema huyu ni mtoto wangu, mimi ni Mkenya, kitambulisho yangu ni hii. Mtoto anakuwa na birth certificate ama kitu ya kuonyesha yeye ako miaka 18. Hiyo vitu ziko na jina la baba, ziko na jina la mama. Alafu chifa anasema huyu ni baba na huyu ni mtoto yake. Kwa hivyo ikiwa itapatikana ati huyu mtu si Mkenya, huyu mtu alisema ni baba ama mama, na huyu chief atawekwa ndani. Na nataka kuhakikishia Kenya kuwa hii ni, unajua kamati hatungepeleka kamati kotini.
Kamati ilikuwa inasema hapana, tulikuwa tunafanya, lakini kwa saa hii tuko na mtu mwenye tutashika tuweke ndani kama mtu hatakuwa Mkenya.
Shukran sana mkurugenzi kwa ajili ya wakati wako. Labda nieleze wewe umekuja kujisajili kama kuchukua kitambulisho ama vipi?
Ndiyo, mimi nimekuja hapa kwa majina, naitwa Mary Apio.
Kwa jina?
Nimefurahia vile serikali alisema sisi tuchukue kitambulisho, watoto wetu wachukue vitambulisho, lakini sisi kama wamama zetu zilipotea. Lakini jana vile tulikuja hapa tuliambiwa hiyo president hakusema mambo kama hiyo, sisi kama kitambulisho yetu ikupotea. Sasa tujapata, lakini sisi tunafurahia sana kama watoto wetu wamepata kitambulisho, juu watoto wetu wengine wamefika form 4 wajapata kitambulisho, wengine wamefika 8 wajapata. Sisi tunafurahia na serikali yetu.
Shukran. Wewe je, umejisajili kuchukua kitambulisho ama vipi?
Kwa majina naitwa Sheri Lawino. Mi ni wa kwanza, I'm first applicant. Na apply ID kwa mara ya kwanza and I'm so happy for the government since walisema all of us will apply IDs for free despite you being stable or unstable financially. Thank you so
Kwa hivyo wakati ambapo umejisajili unatarajia kwamba labda utaweza kupiga kura mwaka 2027?
Naam. Yeah.
Naam, shukran. Labda kwa ufupi sana nieleze kauli yako.
Asante sana kwa majina, naitwa John Obonyo kwa chairman Bunge la Wananchi Nakuru County. Ninafurahi sana siku ya leo kwa vile serikali wameamua ya kwamba watu wachukue vitambulisho. Katika Nakuru County ninaona tuko na amani. Ninaomba watoto, vijana na wamama wajitokeze nje, wachukue vitambulisho. Kwa hivyo tunashukuru rais kwa vile alikuwa ameamua akasema ya kwamba watu wachukue vitambulisho bure. So naamini na ninaomba wenzetu ya kwamba kitambulisho ndio silaha yako. Kwa hivyo wamama na watoto ambao hawana, wa vijana, tafadhalini mchukue vitambulisho, kitambulisho ni bure. Asante.
Shukran sana kwa wakati wako. Hivyo basi, Ruga, elewa kwamba nimezungumza na wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao baadhi yao ni vijana ambao wameweza kujitokeza ili kujisajili kuchukua vitambulisho. Naelekea kwamba ni hafla ya uzinduzi ambayo inaongozwa na yule ambaye ni waziri wa masuala ya ndani ama mambo ya ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen, ambaye yuko hapa ili kuhakikisha kwamba anazindua rasmi swala hili ama kuzindua rasmi hafla hii. Hivyo basi tutakuwa hapa tukifuatilia kwa undani zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli hii inaendelea, lakini kukueleza kwamba vijana wameweza kujitokeza na wale ambao labda hawakuwa na vitambulisho wameweza kujitokeza ili kuhakikisha kwamba wanajisajili upya, wanajisajili kuweza kuchukua vitambulisho, ikieleweka kwamba wengi wameomba kuweza kujisajili ama kuchukua vitambulisho wakati ambapo pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, endeleza taarifa. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine. Na kutoka kaunti ya Nakuru.